Neno linasema, basi roho ya Bwana ilikuwa imemwacha Sauli, na roho mbaya kutoka kwa Bwana ikamsumbua. Nao watumishi wa Sauli wakamwambia, angalia, sasa roho mbaya kutoka kwa Mungu inakusumbua. Basi Bwana wetu na atuamuru sisi watumishi wake waliopo hapa mbele yako watafute mtu aliye stadi wa kupiga kinubi.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Maandiko inasema katika Samueli wa kwanza mlango wa 16 mstari wa 14, wakati Roho Mtakatifu wa Bwana ilipoondoka kwa Sauli, kisha roho chafu ikaingia ndani mwake. Bwana asifiwe.
Amen.
Tujiulize, roho mbaya iliweza kuingiaje ndani ya Sauli? Hello?
Hello.
Roho chafu iliweza kuingiaje ndani ya Sauli? Unaporudi hapo nyuma, ukianza mlango wa 15 ama chapter 15, Biblia inasema ya kwamba Mungu akatuma Sauli aende katika ile mji akaweze kuangamiza Abimelech na familia yake yote. Bwana asifiwe.
Amen.
Na wakati alipotumwa aende akaangamize, yeye kufika pale akaangalia sura za watu, akaangalia vile mji inameremeta, akaangalia vile ng'ombe imenona. Yeye hakutimiza yale ambayo Mungu alimwambia aende akatimize. Yeye akafanya sehemu. Na wakati hakutii sauti ya Mwenyezi Mungu, ndipo Mungu akatoa roho yake mtakatifu ndani yake. Bwana asifiwe.
Amen.
Na roho chafu ikaja ikaingia. Na baada ya roho chafu kuingia ndani ya Sauli, Sauli hakumalizia vizuri. Maana roho chafu ilianza kumuongoza kuenda kupigana na kuweza kuua yule mpakwa mafuta wa Mwenyezi Mungu anayeitwa Daudi. Bwana asifiwe.
Amen.
Hiyo roho haingeweza kumpea amani. Hiyo roho chafu haingeweza kumpea ushindi, bali ilimuongoza katika njia ambayo haipendezi Mwenyezi Mungu. Badala ya jua kwamba ameshatenda uovu, ashaenda akatenda mambo yasiyofaa mbele ya Mungu, hakutii neno la Mungu, yeye sasa akageuka. Ile roho chafu ikaanza kumuongoza kwenda kutazama waganga, kwenda kutafuta wale wa kupiga ramli, ndio waweze kufanya nini? Kumsaidia ili akatimize mapenzi yake. Sasa tunapata ya kwamba roho wa Bwana wakati ilipokuwa pale ndani ilikuwa inamuongoza awe mfalme akaweze kulinda jamii ya Israeli. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini kwa sababu hakutii, ndipo Bwana akatoa roho ndani yake, akamua roho chafu ikaingia. Wakati roho chafu itakapoingia na umetoka umeenda mahali patakatifu pa Mwenyezi Mungu, hapo roho chafu itakapokuwa ndani ya mwanadamu, tutajua mwelekeo yake vile itakuwa. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Maana hapa tunataka kufanya mapenzi ya Mwenyezi Mungu, ukaa katika upendo lake Mwenyezi Mungu, tuweze kutimiza mapenzi ya Mungu ndani ya lile neno pendo. Sasa imetupasa tuangalie roho ambayo itakayotuwezesha kukamilisha neno lake Mwenyezi Mungu ndani ya maisha yetu. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Yule wakati roho chafu itakapozuka juu yako, wakati roho chafu itakapotawala mwili wako, wakati roho chafu itakapokuwa imepiga kambi ndani ya maisha yako, hautakuwa na amani. Bwana asifiwe.
Amen.
Mwenye amepata maandiko nifungulie Marko 5. Roho chafu itakaposhuka utaenda katika kifungo. Na roho chafu itakapoingia utakuwa na nguvu. Hata wacha tupate hiyo Marko 5 tuone inatufundisha nini. Maana tunapoendelea kutimiza upendo lake Mwenyezi Mungu ndani ya miili zetu, tuangalie jinsi tunavyotembea, tuangalie jinsi tunavyofanya kazi, tuangalie jinsi tunavyowaza ndani ya mioyo yetu, tuangalie tuko katika kipengele gani ambayo itakayotuwezesha tukakamilishe upendo wake Mwenyezi Mungu. Inasema nini?
Kuanzia
Kuanzia tu penyewe.
Neno linasema, wakafika ng'ambo ya bahari mpaka nchi ya Wagerasi. Na alipokwisha kushuka chomboni, mara alikutana na mtu ambaye ametoka Makaburini, mwenye pepo mchafu. Makao yake yalikuwa pale makaburini, wala hakuna mtu yeyote aliyeweza kumfunga tena, hata kwa minyororo, kwa sababu alikuwa amefungwa mara nyingi kwa pingu na minyororo.
Ndio. Ndio.
Akaikata ile minyororo na kuzivunjavunja zile pingu, wala hakuna mtu aliyekuwa na nguvu za kumshinda.
Ndio. Ndio.
Na siku zote usiku na mchana alikuwapo makaburini na milimani, akipiga kelele na kujikatakata kwa mawe. 6. Na alipomwona Yesu kwa mbali, alipiga mbio akamsujudia, akapiga kelele kwa sauti kuu akasema,
Nina nini nawe?
nina nini nawe, Yesu mwana wa Mungu aliye juu? Na kuapisha kwa Mungu usinitese. Kwa sababu amemwambia, ewe pepo mchafu, mtoke mtu huyu. Akamuuliza, jina lako ni nani? Akamjibu, jina langu ni Legioni, kwa kuwa tu wengi. Akamsihi sana asiwapeleke nje ya nchi ile. Na hapo milimani palikuwa na kundi kubwa la nguruwe wakilisha. Pepo wote wakamsihi wakisema, tupeleke katika nguruwe tupate kuwaingia wao. Akawapa ruhusa. Wale pepo wachafu wakatoka wakaingia katika wale nguruwe, nalo kundi lote likatelemka kwa kasi gengeni.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hiyo tunapata ni roho chafu ama zile pepo wachafu ambayo inayokaa ndani ya mtu. Na tunapoangalia alikuwa na nguvu nyingi yule aliyekuwa na zile pepo ndani mwake. Hata ukifunga na minyororo anakata. Hakuna mwenye anaweza mshikilia. Na tunapata ya kwamba pale mwanzo pale Samueli baada ya kukototii neno la Mwenyezi Mungu, roho chafu ikaingia ndani mwake, ambapo wakati ilipokuwa imeingia ndani mwake ilikuwa inamsumbua. Hakuwa na amani ndani ya maisha yake, mpaka hata wasimamizi ambao wanaosimamia yeye wakaanza kumshauri, kwa sababu roho chafu imekuingia, wacha tukatafute mtu mwenye anajua kupiga kinanda akuje akakutumbuize katika sifa, ili roho hii ikapate kutulia. Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa unapata itakuondoa wakati hizi roho chafu itakapokuingia ndani mwako, itaanza kukuongoza isije ukawaze mazuri katika nyumba ya Bwana. Ndiposa pale juu inatuambia kwamba tunapoenda katika nyumba ya Bwana tutazame, tutunze miguu zetu tunapoenda katika nyumba ya Bwana. Maana zile spirit itakapoanza kukuongoza, hautakuja kutimiza haki katika nyumba ya Mungu. Utasimama katika njia ya kuwazia wengine maovu. Utasimama katika njia ya kufikiria mabaya juu ya mwenzako. Utafikiria mabaya kuvunja hata shirika. Utafikiria maovu hata kusambaratisha ushirika isisimame. Maana zile roho chafu imeingia. Na hapa tunajifunza jinsi tunaweza fanya upendo ama kukaa katika pendo lake Mwenyezi Mungu. Wakati utakapokuwa katika pendo, kunaye roho itakaye kutawala ndio uweze kutamatisha ile kazi ambayo uko nayo. Lakini tusipoangalia na tujue ni roho gani tunayofanya, tutachanganyikiwa na takaa kama vipofu, hatujui chenye tunafanya. Ndiposa ile roho chafu ilipomshika yule mtu akakaa kaburini miaka mingi maisha yake yote. Na hata katika hiyo njia alikuwa anachukua mawe na anajikatakata nayo, maana roho chafu imemkamata. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Anachukua mawe anakatakata mwili ili, yani anaona hiyo ndio raha yake. Kumbe amekaa katika mateso, amekaa katika mahangaiko, hana amani katika maisha yake. Lakini neno la Bwana linaposema ya kwamba Yesu alipovuka kutoka ng'ambo, wakafika kupita katikati ya ile mji, wakapita kwenye makaburi zilikuwa, na yule mtu amekaa pale miaka mingi, alipomuona Yesu akaanza kuwa na wasiwasi, akaanza kubabaika, akaanza kusema, wewe mwana wa Mungu, niko na nini na wewe? Hello? Hello?
Hello.
Maana roho chafu imetambua mwana wa Mungu ako na Roho Mtakatifu. Ametambua ya kwamba Yesu amekuja kuhukumu. Akaanza kubabaika. Akaanza kusema, wewe, kuliko kututesa, kuliko kutuhangaisha, turuhusu tuende tukaingie kwa nguruwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa wakati walipoenda pale, Yesu akauliza, mko wangapi? Wakasema tuko legioni, yani tuko wengi. Sasa tunaomba usitutese, turuhusu tukaingie kwa nguruwe. Wakachagua wenyewe. Yesu akawaambia nenda. Na wakati walipoenda, nguruwe 2,000 zote ziliangamia kwa maji, na yule mtu akabaki akiwa mzima. Wale ambao wamewahi ona filamu hii video ya Yesu Kristo katika CD, nafikiri ikifikanga hapo mnaonanga vile huyu mtu anajifanya. Bwana asifiwe. Wangapi wamewahi shuhudia hiyo kipindi? Hello?
Hello.
Huwa anakaa aje mtu kama huyo? Kwanza ile pepo ikitaka kumuondoka inamshika inamwangusha chini. Anajipingirika, anapingirika mpaka anakojoa, anatapika, anatoa povu, vitu kama hizo. Maana sasa ile pepo inaondoka. Na wakati inapoondoka inabaki inawacha kama huyo mtu ametulia. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa wakati pepo inapoondoka yule anabaki akiwa amepoteza ufahamu. Mpaka Yesu mwenyewe akatamka akisema, mvalisheni nguo na mpee chakula. Akabaki akiwa mzima. Wakati pepo inapotawala ndani ya mwanadamu. Bwana asifiwe.
Amen.
Haitakuruhusu ukae mahali ya utulivu. Haitakuruhusu ukae mahali pasafi. Haitakuruhusu ukae kwa mwangaza. Haitakuruhusu uwazie mwenzako mazuri. Wapendwa, tumetembea katika hiyo nafasi. Hata mimi na wewe tumepitia. Tumekuja hapa kanisani. Na kwa sababu pale Mhubiri 5 imeniambia kwamba ninapoenda katika nyumba ya Bwana nikatunze miguu yangu. Wakati Mungu anaponena na Musa kwamba toa viatu vyako kwa miguu, maana mahali umesimama ni patakatifu, alijua kuna uovu inatutawala. Bwana asifiwe.
Amen.
Hebu nisomee pale Matendo ya Mitume 10, Matendo ya Mitume 9. Matendo ya Mitume inakuanga hapa hapa tu. Hapa hapa nyuma, hapa mbele hapo tu. Ndio hii. 9. Inasema aje?
Kuanzia kwenyewe.
Kwanza tu penye hapo.
Neno linasema, lakini Sauli akizidi kutisha na kuwaza kuwaua wanafunzi wa Bwana, akamwendea kuhani mkuu, akataka ampe barua za kwenda Dameski zilizoandikwa kwa masinagogi, ili akiona watu wa njia hii waume kwa wake awafunge na kuwaleta Yerusalemu.
Ndio?
Hata alipokuwa akisafiri, ikawa anakaribia Dameski, ghafla ikamwangaza kote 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 nuru kutoka mbinguni. Akaanguka chini, akasikia sauti ikimwambia, Sauli, Sauli, mbona waniudhi?
Ndio?
Akasema, u nani wewe, Bwana?
Ndio?
Naye akasema, mimi ndimi Yesu unayeniudhi wewe. Lakini simama uingie mjini, nawe utaambiwa ya kupasayo kutenda.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hapa tunapata ya kwamba ni mtu anaitwa Sauli. Sauli alikuwa mtu ambaye anayeudhi wana wa Mungu, alikuwa muuaji, alikuwa mtu akisikia ushiriki iko mahali fulani vile mmekuja kuhudhuria mahali hapa, anaenda akatoka na akaenda kwa mkuu ili aweze kupewa waraka ya kwenda kuangamiza watu. Bwana asifiwe. Na wakati ameshapewa ile waraka amebeba mkononi, which means ako na spirit ya uaji iko ndani mwake inamuongoza katika harakati yake ya kutembea kufika njiani. Hey, mambo sikageuka. Na nuru kutoka kwa Mwenyezi Mungu ikamwangaza. Na hali hiyo akapigwa na upofu asishindwe ni nini nampata. Akaanguka chini, akasikia sauti inakuja, Sauli, Sauli, mbona waniudhi? Bwana asifiwe.
Amen.
Hello?
Hello.
Sasa akashindwa, ni wewe nani? Ndipo akapata jibu, mimi ni akajibiwa, ni mimi nani? Unayeniudhi.
Akasema, u nani, Bwana? Naye akasema, mimi ndimi Yesu unayeniudhi wewe.
Mimi ndimi Yesu unayeniudhi wewe. Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa tunapata kwamba ile roho iliposhuka ndani ya Paulo ya kuenda kusambaratisha mkutano wa Mungu isisimame, na Mungu anataka kumwokoa, aliweza kumchukua na akamangusha chini kwanza. Na kuanguka chini akawa kipofu. Inamaanisha hata ile waraka aliyokuwa nao mkononi labda ilipotea, Labda ilianguka. Aliposimama akaambiwa toka na uende mahali nitakapokuonyesha yale yakupasayo ufanye. Sidhani kama aliwaza kwamba alikuwa na waraka mkononi aweze kuangalia tena. Aliweza kuacha hapo. Ndiposa akasimama ili akaweze kuenda kwa Kornelio amwambie yenye inastahili afanye. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mpendwa, mimi katika maisha yangu kunaye mambo inaweza kuja kunisumbua wiki mzima kutoka Monday mpaka Saturday. Huende kawa yale mambo imenisukuma mpaka nikakosana na Mama Devi, mke wangu. Huende kawa yale ambayo imefanya nimemwazia mabaya. Iwapo yale ambayo tumepitia imefanya nikampiga. Alafu mimi natoka hapo najua ya kwamba nimeanguka katika mtihani, lakini mimi bado nakuja tu. Nimeshang'oka kwa sababu nimeoga, naenda na naingia katika hekalu la Bwana. Biblia inanipa ruhusa nikae namna gani? Nikatunze miguu ninapokuja. Yale uovu ambao nimepitia ndani na nimekuja katika njia ya mahali patakatifu, nitakapoingia pale ndani na sijajihoji jinsi nilivyo, hakika Roho Mtakatifu itakaposhuka nitakuwa na amani. Nitakuwa na amani. Bwana asifiwe. Nitakuwa na amani.
Hapana.
Sijajitunza miguu yangu vile ilivyo. Labda hata asubuhi tumekosana na mke wangu kwa ajili sijampea sadaka. Aanze hasira juu yangu, aanze kuniwazia mabaya. Uende kawa aliniitisha pesa ya nyama jana akijua Saturday tunakulanga nyama, na hiyo siku sikuwa nayo. Na tukakuja kaingia katika nyumba alafu tu aanze kufura, mimi nimekuja na kundi. Uende kawa tupitane katika mazungumzo. Hadi akaniwazia mabaya. Usiku anapolala amelala na uchungu. Mimi ninapokuja katika hema la Bwana naingia nakaa. Na ninapokaa kwa sababu niko na ile hasira, niko na yale mawazo ambayo ilikuwa ni ya vita, na sijajitunza, sijatubu, ninapokuja kukaa katika nyumba ya Bwana, halafu unasikia sifa ya Bwana inaposhuka, tunaanza kuimba Roho hamba, roho hamba. Bwana asifiwe. Hamba roho hamba. Tunaimba roho ishuke, si ndio? Alafu inipate kama niko na ile uchafu, niko na ile hasira, niko na ile ugomvi. Labda hata nimefitini wengine wamepigana pale na sijajitunza, miguu yangu sijatubu. Na mimi nimeshaitisha roho amba, roho amba, roho shuka, roho shuka. Na wakati niko na ile roho chafu iliyoniongoza nikaandae vita, zikikutana njiani wa pamoja, itafanya kazi? Bwana asifiwe. Itafanya kazi?
Haiwezi.
Ni kama ile bahari, maji iko mahali pale, halafu mito zinaleta maji ndani. Huende ikawa kule kwetu inakuanga mchanga nyekundu, inapoteremka na maji nyekundu ikikuja kuingia kwa hii Indian ama hii Victoria, inapata wakati ile maji inapoingia, unakuta maji inazunguka. Maji inazunguka, inazunguka, imekataa kuchangamana na hii kwa sababu hii inaingia ni chafu. Bwana asifiwe. Na wakati inapoanza kuzunguka, nini itafanyikana mahali pale? Utapata ile maji itazunguka kwa uzito, itazunguka ikitafuta mahali pake ikuje itulie. Na kama itakuwa na exit, utapata inaingia, inaingia, inazunguka, alafu inapita inaenda. Bwana asifiwe. Ni vile vile roho chafu itakapokaa ndani mwetu na tumeenda tukaitisha roho amba, roho amba, itakapoingia ipate kama uko na ile uchafu, hakika mpaka utateseka katika maisha yako. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hapo ndipo tusipoangalia vizuri tutasema ya kwamba Roho Mtakatifu imeshika mtu. Lakini ile spirit, ile pepo chafu yenye iko ndani inatafuta njia ya kutoka. Bwana asifiwe. Maana hakuna pahali Roho Mtakatifu itakaa na roho chafu. Mmoja lazima yatoke. Na ukisababisha roho wa Bwana itoke ndani mwako, Mungu atawachilia roho chafu na ikakuongoze. Sasa roho chafu itakapokuongoza, wakati hata ukisikia Reverend Kendi anafundisha leo, unasema kama ni yeye ndiye anafundisha hata siendi. Bwana asifiwe. Na hapa tunataka tutimize upendo wa Mwenyezi Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Tunataka tukae katika upendo. Lakini kumbe katika miguu zetu hatujatunza. Bado niko na mneno na mwenzangu pahali. Kuna maandiko mengine naongea katika Mathayo, I think ni Mathayo ama Marko. Mwenye amepata hapa niambie. Ati wakati unapoenda katika hekalu la Bwana, ukirudi ndani ya moyo wako ukute ya kwamba uko na jambo na mwenzako. Ati wacha sadaka yako hapo chini, uende ukapatane na yule mtu, Mkishapatana ndipo ukuje utoe sadaka yako. Ni kitabu gani hiyo?
Matthew.
Mwalimu, hebu tufundishe hapo. Sasa iko kwa Biblia huko nayo hapo. Bwana asifiwe. Nani amepata hapa niambie hapo ni kitabu gani? Hello? Ama haijaandikwa?
Imeandikwa. Imeandikwa.
Nimesema usiende unasoma hiyo Biblia. Soma.
Ngoja kidogo.
Ama mwingine amsaidie. Tuthibitishe kama tunajua hiyo maandiko. Wakati roho chafu ikiingiana na roho mbaya, roho mbaya ikiingiana na Roho Mtakatifu, hapo kuna vita. Wakati Yesu Kristo alipojitokeza kwa yule mtu mwenye alishikwa na pepo chafu akateswa, pepo chafu ilipogundua kwamba huyu ni mwana wa Mungu ambaye anayekemea mapepo, anaondoa mapepo, alianza tu kutetemeka. Na wewe mwana wa Mungu, niko na nini na wewe? Umekuja kunitesa. Mbona? Niruhusu sasa, usiniangamize, niruhusu niingie kwa nguruwe, ili awachilie Roho Mtakatifu itawale. Na hapo ndipo Yesu akaweza kukomboa yule mtu na akawa mzima baada ya kutoka katika gereza. Bwana asifiwe. Baada ya kuvunja, alikuwa na nguvu mpaka anavunja minyororo. Hata ufunge mangapi anavunja. Roho chafu inapotawala mtu, mpendo, utapigana na mapepo ambayo, na hata saa nyingine wakati unapofanya hivyo hujui unafanya nini. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Wakati hiyo spirit inakuongoza. Nilishukuru siku moja Archbishop akitufundisha kwamba ukutane tu na mtu hata kama ni mtoto mdogo, pepo imemshika. Wanaume 10 wanaweza ng'ang'ana na katoto kamoja. Lakini kama hana pepo ama hana nguvu ndani ya maisha yake, si mtoto kadogo naambia tu lala chini utatandika anaenda zake. Lakini akishikwa na pepo vizuri, mtashika wangapi? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa inategemea jinsi tunavyoishi katika maisha. Tuchunguze miguu zetu tunapoenda katika hekalu la Bwana, maana tunaenda mahali patakatifu. Hatutaki kupoteza mtu. Hatutaki mwingine atoke na maumivu. Jitunze mguu wako unapoishi kwa plot yako. Tunza miguu yako unapoishi, hata unapofanya kazi penye unafanya. Bwana asifiwe. Kila wakati uwe katika hali ya utakatifu, ili wakati unapoenda katika nyumba ya Bwana, roho inaposhuka, wache ikatulie na ikanene ujumbe wake. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Wapendwa, tuko mahali hapa kufundishana, maana sisi wote ni wanafunzi. Hakuna aliye mkubwa, hakuna aliye mdogo katika neno la Bwana, ila ni Roho Mtakatifu ndiye anayetufundisha. Na hiyo Roho Mtakatifu inapotufundisha, inastahili tukatimize yale ambayo Roho inatufundisha tukayafanye. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa tunapata ya kwamba katika hilo maandiko, mlipata hiyo maandiko? Imejificha wapi? Lakini uzuri umejua. Sema ndugu yangu, soma.
Maandiko ni Mathayo 5 kuanzia 23. So if you are presenting a sacrifice at the altar in the temple and you suddenly remember that someone has something against you. 24. Leave your sacrifice there at the altar, go and be reconciled to that person. Then come after your sacrifice to God.
Umepata ni Mathayo ngapi? Mathayo ngapi?
5:20, 5:24, 24.
Mstari ni? Shika hapo kabisa. Hiyo itakuwa taa ya mwongozo katika maisha yako. Tukaweze kufanya mapenzi ya Bwana, tukaweze kuwa safi katika nyumba ya Bwana. Imetupasa tukae katika hizo vipengele, tuangalie ni kipi kitanizuia nisipate kibali machoni pa Bwana. Ni kipi kitanizuia nisije nikakaa katika nuru ya Bwana. Ndipo neno inatuambia kwamba tutunze miguu yetu tunapoenda katika nyumba ya Bwana. Wakati tunapokuja hapa kuwakilisha ujumbe wa Mwenyezi Mungu, tunakuja ili wewe unayesikiliza Wewe unayepata hii mafunzo ikaweze kukuongoza katika vita ambayo iko mbele yako, ikuongoze katika safari ambayo uko nayo. Maana roho chafu itakaposhuka, mpendwa, uko kwa taabu, unaenda kupigana. Tunapoitisha Roho Mtakatifu ikishuka, Roho Mtakatifu itashuka na itanena na wewe na utapata sauti yake. Na Roho wa Bwana inasemekana ni roho ya upole, roho iliyo na utulivu, roho iliyo na mwelekeo. Jinsi tunavyopata katika Yohana Mtakatifu 15, tumeshapata roho chafu vile inafanya kazi. Haitakuweka kwa amani, itakuondoa hata kwa nyumba yako ikupeleke kwingine, itakuondoa hata kwa kazi yako uende kwingine, itakuondoa hata kwa boma lako uende mahali ambapo hata we mwenyewe hukufurahia ukapate kukaa. Roho chafu itakapoingia itakunyima amani na mwenzako, hata yule uliyempenda utapata ya kwamba sasa neno chuki itakuwa imepanda. Roho chafu itakapokutawala hautaweza kufanya mapenzi ya Mungu, hautaweza kukaa katika upendo wake Mwenyezi Mungu wakati roho chafu itakutawala. Na tumepata ya kwamba katika Samueli, wakati roho chafu ilipotoka na ikaingia kwa Sauli, hakuna siku Sauli alimrudia Bwana. Unapata ya kwamba Sauli sasa alikuwa anaenda tu kwa Samueli, ili Samueli ndiye aende aongee na Mungu. Wengi wetu tunatenda uovu, unapata kwamba badala upige magoti chini unyenyekee mbele ya Mungu, unakimbia unaenda kwa pastor. Hey pastor, jana Bwana akanipiga. Hey pastor, jana mke wangu alilala nje. Hey pastor, oh nilikuwa nikafanya. Kwa sababu roho chafu inatuongoza, hatuwezi hata tuangalia Mungu wako wapi. Na Mungu anasema ya kwamba mimi ni Mungu mpole, Mungu mwenye uwezo, nitakuita, niite nami nitaitika. Si amesema kwa Yeremia? Bwana asifiwe. Si ameongea kwa Yeremia? Niiteni nami nitaitika. Sauli hakugeuka na akaangalia Mungu. Sauli aligeuka, roho chafu ikamuongoza. Akawacha hata Samueli, akaona Samueli hawezi akamsaidia, maana amemhakikishia Mungu amemwacha. Sauli akaenda kwa waganga ili mganga akuje tu amwamushe Samueli penye amelala, ndio Samueli aende aongee na Mungu, ndio sasa Mungu amrudishie ufalme. Bwana asifiwe. Mpaka hata yule mganga, yule mchawi akasema, na wewe mbona unaniletea kazi ngumu kama hii? Mimi niende kwa kaburi niamushe mtu wa Mungu mwenye amepumzika? Mbona unanitaabisha namna hii? Lakini Sauli hakuchoka. Ile roho chafu bado ilimuongoza tu. Wewe nisaidie tu. Wewe tu ndiye naona unaweza nisaidia tu. Hata kina Farao wale ambao hawakuwa wanajua Mungu, roho chafu, roho ya kuabudu miungu ilipoinuka juu yake, yeye aliweka kambi kwa wachawi na waganga. Hata Musa anapopeleka ujumbe, Mungu amenituma ukawache watu wangu waende waniabudu, anauliza Musa, hebu nionyeshe hiyo Mungu ni nani? Hebu nionyeshe ishara ambayo Mungu amefanya nini? Amekutuma nayo. Musa akachukua fimbo akarusha chini. Na Farao pia akatuma waganga wake na wachawi wakakuja. Ati hata hao mafarao pia wakarusha fimbo zao ikageuka nyoka. Lakini kwa sababu Mungu ni mkuu, nyoka ya Musa ilimeza nyoka za Farao. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hii inatufundisha kwamba wakati roho chafu itakapotuongoza, hatutatimiza upendo ambao tunaofundisha mahali hapo usiku na mchana. Unapata tunafundisha upendo mahali hapa, lakini bado mtu anatuma fitina nje. Unapata mtu bado yako mbioni kugonganisha wengine pale kando. Unapata mtu bado anatoka anaenda kusema unajua ni nini? Yule Reverend Ken leo alisema tu juu yako Sister Judy. Na huyo ndio unamuitanga semeji. Hai, mimi hata sijaona hiyo. Roho chafu. Sasa wakati unapokuja katika nyumba ya Bwana tujitunze, ndiposa tusije Tukakaa katika kazi ambayo ni kazi moja tunafanya miaka kwenda rudi. Utakapojitakasa na kutunza mguu yako unapoenda katika nyumba ya Bwana, unapokuja katika madhabahu, ukiinua mikono, Baba, nimekuja mbele yako, nipokee jinsi nilivyo, nihurumie, nitezee. Hata umekuja tu sema, Baba, mimi nimekuja tu kushukuru kwa yale ambayo umenitendea katika hekalu la Bwana. Hakika Roho itaweza kufanya kazi pamoja juu ya maisha yako. Bwana asifiwe. Hiyo Yohana Mtakatifu 15 umepata?
Nimepata.
Hebu nisomee hiyo 14 kwanza. Mstari wake wa 17 ama kuanzia 16.
Neno linasema, nami nitamwomba Baba, naye atawapa msaidizi mwingine, ili akae nanyi hata milele. Ndiye Roho wa kweli, ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea, kwa kuwa haumuoni wala haumtambui, bali ni nyinyi mnamtambua, maana anakaa kwenu naye atakuwa ndani yenu. Sitawaacha ninyi yatima, naja kwenu.
Bwana asifiwe.
Amen.
Yesu anathibitisha kwamba kwa sababu mmeshakuwa wanafunzi wake, kwa sababu mmeshatambua ya kwamba yeye ni mwana wa Mungu, alitoka kwa Mungu, mkaamini ya kwamba Yesu Kristo ni mwana wa Mungu, mkaamua sasa kuingia katika njia ya wokovu. Anasema ya kwamba mkipenda mtazishika amri zangu, nami nitamuomba Baba naye atawapa msaidizi mwingine ili akae nanyi hata milele. Huyo ndiye Roho Mtakatifu ambaye atakaa nanyi hata milele. Biblia inatufundisha kwamba Roho Mtakatifu ni mwalimu. Bwana asifiwe. Atakufundisha yale ambayo Yesu mwenyewe anazungumza na wewe. Na wakati Yesu alipokuwa na wale wanafunzi, Yesu aliwaambia hakuna haja saa hii Roho ishuke kwa sababu mimi bado niko. Lakini nitakapoondoka nitaomba Baba wape Roho Mtakatifu atakayewaongoza, maana ni roho ya milele. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Na ni roho wa milele na ni roho wa amani. Ndiye atakayewafundisha na kuelekeza katika njia.